Ishara atakuja kuwa mtawala. Toka ndoto ya miganda shambani, hata ya jua na mwezi na zile nyota 11. Baba yake alimpenda sana, ndugu zake walimchukia, wakapanga njama za kumwangamiza. Kwa Waishmaeli kule walimuuza, wakamdanganya baba ameraruliwa, kisha akaliwa na mnyama mkali.
Yusufu, mwana wa Yakobo, aliuzwa Misri kwa hila za nduguze, Mungu akamwinua. Mwana wa Yakobo aliuzwa Misri kwa hila za nduguze, Mungu akamwinua.
Waishmaeli wakamchukua Yusufu na kushuka naye katika nchi ya Misri. Kule nao wakamuuza kwa akida wa Farao Potifa, askari mkuu. Yusufu alimwamini Mungu, alimtegemea yeye tu. Majaribu yote alimshindia, mibaraka tele alimzidishia. Hata kwa Farao sifa zikavuma, msaidizi wake akamteua.
Yusufu, Yusufu, mwana wa Yakobo, aliuzwa Misri kwa hila za nduguze, Mungu akamwinua. Mwana wa Yakobo aliuzwa Misri kwa hila za nduguze, Mungu akamwinua.
Hata katika dunia ya leo nayaona matukio yanayofanana na Yusufu. Katika familia zetu, katika ofisi zetu na taasisi za kidini, watumishi wanafukuzwa kazi, wengine wanapewa uhamisho
kwa chuki na majungu tu, ili kuwapoteza.
Wamwaminio Mungu anawainua, huko nako kwenda wanapandishwa vyeo, wanaofukuzwa.